Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na mimi Mama Natalie.
Leo tutajifunza kuhusu nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Kabla hatujaendelea, tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa kutupa siku nyingine ya kujifunza neno lako. Tunakuomba utufundishe kuhusu nguvu kubwa iliyo katika jina la Yesu. Tusaidie kuelewa na kuwa na imani kila tunapotamka jina la Yesu. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Kama nilivyosema, leo tutajifunza kitu kizuri ambapo ni nguvu katika jina la Yesu. Je, ushawahi kuwa na hofu na unahitaji msaada? Umeshawahi kujua kwamba jina la Yesu linaweza kukusaidia? Basi sasa leo nakujuza, jina la Yesu linaweza kutulinda, linaweza kutuponya na kutusaidia katika hali yoyote. Ni jina lenye nguvu kuliko majina yote. Hebu tuone kwa nini jina la Yesu ni jina la kipekee. Tutasoma Biblia kutoka kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 10. Wafilipi 2 mstari wa 10 inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia. Mstari huu unatuambia kwamba jina la Yesu ni jina lenye nguvu sana. Watu wote duniani, malaika wa mbinguni na hata viumbe vya duniani na vya chini watainama na kusujudu kwa heshima mbele ya jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu kubwa na kila tunapoliita kwa imani mambo makubwa hutokea. Subiri nikusimulie hadithi kwenye Biblia inayohusu nguvu katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Matendo 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Matendo 3 mstari wa 1 mpaka wa 10 inahusu Petro alivyomponya mlemavu. Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Walipofika mlangoni, walimuona mtu mlemavu aliyekuwa hawezi kutembea tangu anazaliwa. Alikuwa akiomba msaada wa pesa hapo hekaluni kila siku. Petro akamwambia, "Fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama na utembee." Kwa mshangao, yule mtu alisimama na kuanza kutembea. Aliruka kwa furaha na kumsifu Mungu kwa sababu aliponywa kupitia nguvu katika jina la Yesu. Haya, tumejifunza nini kutoka kwenye hiyo hadithi? Tumejifunza kitu gani? Mimi nitakwambia vitu vichache ambavyo nimejifunza. Kwanza, jina la Yesu lina nguvu ya kuponya. Hatuhitaji vitu vya dunia ili kusaidia. Tunaweza kuomba kwa jina la Yesu na mtu akapona. Kama Petro alivyosema, sina fedha wala dhahabu, ila nina jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa jina la Yesu lina nguvu ya kuponya. Pili, tunaweza kuwasaidia wengine kwa jina la Yesu. Petro alimsaidia yule mlemavu. Angeweza tu kumpita yule mlemavu, asingeweza kutembea. Lakini Petro alitumia jina la Yesu na imani aliyonayo kwa jina la Yesu akamsaidia huyo mlemavu. Tatu, imani katika jina la Yesu inaleta miujiza. Yule mtu mlemavu aliamini na akaponywa. Tunapaswa pia kuwa na imani katika jina la Yesu. Sasa basi, wiki hii tufanye mazoezi kadhaa.
Kwanza, kila siku omba sala fupi na uitamke kwa imani, na unamalizia kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Pili, unapohisi hofu, yani unaogopa au unahitaji msaada wa aina yoyote ile, sema kwa sauti, Yesu nisaidie. Tatu, mwambie mtu mmoja, anaweza akawa rafiki yako au ni mzazi au ndugu yako, kuhusu nguvu katika jina la Yesu, na uwasimulie hadithi ya Petro na mlemavu. Tusisahau mstari wetu wa moyo kutoka kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 10. Wafilipi 2 mstari wa 10 inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia. Sasa watoto wazuri, msisahau kamwe kuwa jina la Yesu lina nguvu kubwa. Unapohisi hofu au unahitaji msaada, sema kwa imani kabisa, Yesu nisaidie. Jina lake linatupa amani, jina lake linatupa upendo, jina lake linatukinga na mabaya, jina lake linatupa msaada, jina lake linatupa furaha. Unatakiwa utumie jina la Yesu kwa heshima na kwa imani, na utaona jinsi Mungu atakavyofanya kazi maishani mwako. Haya watoto wazuri, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tufunge macho tuombe kwa pamoja. E Mungu, asante kwa kutufundisha kuwa jina la Yesu lina nguvu. Tusaidie kuliamini na kulitumia kwa imani tunapoomba, tunaposhukuru na tunapohitaji msaada. Tunakupenda na tunakuamini. Tunaomba utulinde leo na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.